Story ambayo ina trend sana kwenye mtandao wa Instagram ni kuhusiana na bimdada ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna. Watu wanasema kwamba Tanasha Donna amejifungua, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hamna bwana, hajajifungua. Lakini story mzima ya bimdada huyo kujifungua ni hii hapa ambayo kwa siku leo nataka nikusanue. Bimdada Tanasha Donna amejifungua ni kweli kabisa, lakini kuna siri mzito ambayo imejificha nyuma ya pazia. Story hii hapo ambayo leo nimeamua kusanua wewe mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umeshagusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Tanasha Donna kwa mujibu wa umbea wa chini chini kabisa na umbea wa Instagram wanasema kwamba amejifungua, lakini design kama wanafanya siri, na sababu ambayo imeweza kuwafanya watu wagundue hilo ni kutokana na mapenzi penzi jipya ambalo limerudi tena mjini. Wakati Tanasha Donna yuko na ujauzito wa Diamond Platnumz, pale ambapo ulifikia kabisa ile hatua kwamba hata wapenzi mnatakiwa mkae mbali kabisa, yani Diamond Platnumz na Tanasha natakiwa wakae mbali kwa sababu unafahamu tena mtu akiwa na ujauzito. Tanasha sasa Diamond Platnumz aliweza kurudiana na mpenzi wake yule wa zamani, yani Hamisa Mobetto, na Tanasha Donna aliweza kugundua meseji za Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na meseji hizo zilikuwa zinazungumzia kitendo ambacho ameweza kukifanya masaa machache ambayo yamepita. Yani ile amerudi nyumbani Diamond Platnumz, lakini Tanasha akashika simu ya Diamond Platnumz akagundua kuna meseji za Hamisa Mobetto, akaamua kuzisoma kidogo pale. Aliposoma akagundua kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika cha siri kabisa kile ambacho kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Ugomvi bwana ukawa mkubwa sana hadi Mama Dangote akapigiwa simu, wakaja pale sasa wakaanza kusuluhisha. Huku wakati huo Tanasha Donna ameweza kujifungua mtoto huyo. Ndio kitendo ambacho kimefanya hadi leo mtoto asitangazwe, kwa sababu inasemekana kwamba Tanasha Donna hadi saizi yuko kwenye wakati mgumu, yani ana mawazo sana, hata inapelekea kwamba afya yake pia inakuwa sio mzuri, kwa sababu unafahamu kabisa mtu ametoka kujifungua lakini anakutana na mauzahuza kama haya. Tanasha bwana, Tanasha utawaambia nini wa Kenya jamani eh? Wambea wanamwambia Tanasha kwamba atawaambia nini wa Kenya kwamba wamemtuma haje Tanzania aolewe kabisa, na tulijua kabisa Tanasha Donna ataolewa na Diamond Platnumz kwa maelezo ya Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba Tanasha umeingia wewe, Tanasha wewe. Yani kuna watu walimwambia Tanasha kwamba Diamond Platnumz hawezi kukuoa, lakini kuna baadhi pia wakasema kwamba Diamond bwana saizi ataoa, sababu unajua tena kapita kwa wengi sana, saizi atatulia. Moja ya mbea ambaye aliweza kutusanua vitu vingi Mwijaku bwana alisema kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz akimuoa Tanasha atakunya njia mwenge mzima na leo tunaanza kuthibitisha lile ambalo Mwijaku alituambia. Kwa hiyo ugomvi wa Tanasha na Diamond Platnumz ndio huu hapo ambao inasemekana kwamba alifumaniwa meseji ambazo zinaonyesha kabisa kuna kitendo ambacho kimefanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ambaye alizaa naye mtoto mmoja. Tutafahamu kabisa Hamisa Mobetto aliyoshakuwa katika mapenzi na Diamond Platnumz, ambako pia walikuwa wanafanya siri kipindi kile. Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady, na kitendo ambacho Zari pia aliweza kumind sana, lakini baadaye wakawa sawa kwa sababu nani Zari the Boss Lady alisema kwamba haina noma, basi wewe tangaza, lakini heshima yangu ibaki pale pale. Lakini huku ambako amehamia sasa, huku kwa Tanasha Donna, ameonekana kutopendezwa na kile kitendo ambacho Diamond Platnumz ameweza kumfanyia. Lakini kama unakumbuka ile voice note ambayo ilishakuvuja sana kwa bimdada Hamisa Mobetto akimwambia mganga kwamba afanye mambo bwana, aolewe na Diamond Platnumz. Naona kama ndo inaanza kufanya kazi. Kama unakumbuka vizuri, the voice ilikuwa inasema kwamba Hamisa Mobetto anamwambia mganga kwamba atikishe tingishe pale, atikishe tingishe manyanga ili aweze kuolewa na Diamond Platnumz, lakini voice note ilivuja na Diamond Platnumz akajua. Lakini sasa hivi kitu ambacho nakiona kabisa hapa ni kwamba Diamond Platnumz anaweza kamuoa bimdada Hamisa Mobetto, kwa sababu umbea ambao umevuja pia inasemekana kwamba meseji hizo ambazo Tanasha Donna amezifumania kwenye simu ya Diamond Platnumz zipo baadhi zinasema kwamba zinamwambia Diamond Platnumz anamwambia Hamisa Mobetto kwamba atamuoa. I say, yani umbea huu bwana. Umbea hivi hizi story mnatoa wapi jamani?
Na wambea wanasema kwamba ile baada ya siku kama kuna siku nakumbuka kuna siku fulani zilikuwa zinasambaa sana ya picha ya mtoto wa Tanasha kwamba amejifungua, lakini Tanasha Donna alikuja kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba hajajifungua. Lakini siku yake ya pili tena Tanasha Donna akatangaza kwamba anasikia kiungulia. Inasemekana kwamba ile siku ndo ambayo bimdada huyo aliweza kujifungua, lakini wakaamua kufanya siri kwa sababu hawakutaka kutangaza kwa siku ile ile. Ila siku ya pili yake ikatokea mauzahuza haya ambayo bimdada Hamisa Mobetto akachomoa betri kwa Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho kimeweza hadi leo hawako sawa. Ila juzi kwenye uzinduzi wa filamu ya Duma, Mama Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria, lakini aligoma kujibu maswali ya Tanasha Donna kuhusiana na kujifungua. Aliulizwa sana kwamba mama, tunasikia kwamba Tanasha Donna amejifungua, lakini mama Diamond Platnumz alionyesha kitendo cha kukasirika. Sasa tunapata picha kabisa hapa kwamba yaweza kuwa mama hajaongea kwa sababu ataumizwa, na akijibu ataumizwa sana kwa sababu anajua ukweli ambao unaendelea. Baadhi ya wambea wanasema kwamba Diamond Platnumz aliweza kuficha vitu vingi sana wakati yuko na Tanasha Donna, lakini aliweza kuficha na Tanasha Donna aliweza kugundua, lakini alivumilia. Lakini hiki ambacho kimetokea na bimdada Tanasha Donna kimemuuma sana, kitendo ambacho kinapelekea aumie awe na maumivu makubwa sana. Na stori za chini chini zinasema kwamba mtoto ambaye amezaliwa wa Tanasha Donna anafanyiwa mpango wa visa aweze kwenda Marekani. Sasa hapo tunajiuliza anaenda Marekani kufanyaje au anaenda Kenya? Maana tuelewi bana. Haiwezekani kwamba umefumaniwa alafu mtoto angeenda Marekani. Anaenda kufanya nini? Wambea bwana, wambea wamejaribu kujiuliza kama mtoto amezaliwa na wanafanya mpango wa kutafuta visa aende Marekani, Marekani aende kufanya nini? Hivi Diamond Platnumz unakumbuka alisema kwamba Tanasha Donna anampenda sana kwa sababu ana heshima sana, anamheshimu hata kwenye kuvaa akiwa anatoka. Diamond Platnumz anamwambia kwamba baby hapa hujapendeza, baby hapa fanya hivi. Lakini sasa mbona Tanasha Donna anafanya hayo yote na lakini bado ile alisema kwamba mwanamke ambaye anafanya hivyo ndo mwanamke ambaye atamuoa, na Diamond Platnumz alisema kwamba Tanasha Donna anafanya hayo yote, kwa hiyo tutegemee kwamba atamuoa. Lakini kwa hiki ambacho kimevuja sasa hizi wanaweza kusema kwamba hakuna ndoa tena, kwa sababu kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz, amechomoa betri kabisa kwa bimdada Tanasha Donna, kitendo ambacho hadi sasa Tanasha Donna anakuwa kwenye wakati mgumu kutoelewa nini afanye, kwa sababu mtoto tayari amejifungua na anakumbuka yale maneno ya watu ambao walikuwa wanamwambia kwamba Tanasha Donna wewe umeyaingia kabisa, humjui Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana Filauni. Unakumbuka bwana watu walisema hivyo, walimwambia kabisa Tanasha Donna, na aliweza kujibu comment, baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinamwambia hivyo kwamba Tanasha Donna umeyaingia, Diamond Platnumz ana mapenzi ya kweli, kujifungua tu, jiandae kuzaa mtoto huyo na kulea peke yako. Kama unakumbuka kabisa Zarithebosslady aliweza pia kumshauri Tanasha Donna kwamba ukijifungua jiandae kabisa yani kulea huyo mtoto peke yako, kwa sababu Diamond anajulikana kabisa ni msaliti. Kama hivyo ukijifungua tu yeye hawezi kukumbuka kabisa, hawezi kukumbuka kabisa yale machungu ambayo umeyapitia. Anajua tu tayari amekuzalisha, kwa hiyo ana damu yake, lakini hawezi kukumbuka kabisa. Bwana, unajua kabisa Diamond Platnumz hadi sasa hajaongea kitu chochote. Na akiwa kule mlima Kilimanjaro kwenye kampeni ya kupanda ya kufika kileleni, Diamond Platnumz alifunguka na akasema kwamba Tanasha Donna hajajifungua, lakini wambea wameweza kutusanua kwamba bimdada Tanasha Donna amejifungua, lakini issue mzima ambayo inaendelea ni hii hapo kwamba ameweza kufumania message za bimdada Hamisa Mobetto kwenye simu ya Diamond Platnumz, na kitendo ambacho kimeweza kutupa majibu kabisa kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wamerudiana. Lakini kupitia mtandao wa Instagram bimdada Officialini ambaye aliweza kuwa katika mapenzi na Diamond Platnumz na hadi akaongwa ile gari fulani kali tu ambayo aliongwa, ameanza kujiita naye Simba Jike, na hii nayo inatupa wasiwasi. Inakuwaje tena wapenzi wa Diamond Platnumz wa zamani wote design kama wameweza kurudi tena kwenye mambo yao yale yale, na hii inatupa kabisa wakati mgumu kuelewa kuna kitu gani ambacho kinaendelea, na Officialini hajafunguka chochote. Na Officialini kama unakumbuka kwenye interview zake zote ambazo anazifanya anakataa kabisa kujibu maswali yanayomuhusu Diamond Platnumz, na huku akiwa ana Akiposti picha kwenye mtandao wa Instagram anaweka hashtag ya Simba Jike. Bwana, hizo ndo story ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe dropisha comment yako kwenye comment section uniambie kwa hiki kitu ambacho kinaendelea. Wambea wa mjini wameweza kutusanua vitu hivi hapo. Utuambie na wewe kwa upande wako imekaaje hiyo. Pia usahau kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ili uweze kujipatia taarifa nyingi nyingi tu ambazo tutakuwa tumekuwekea hapa hapa.